It's difficult to sell. Most are buying to build their homes hoping they will never need to sell. Shida ni having an asset worth millions yet you can't use it as a collateral for loans. So, I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, one thing nataka kueleza, hii ni reply video na lazima tujue chenye ilikuwa hapo mbeleni. Hapo mbeleni nilikuwa nimetengeneza video nikasema hakuna shamba ambayo iko less than 50 feet by 100 feet ambayo iko freehold. Tunashika freehold ni wapi? Sijasema fixed boundaries kwa freehold ambayo itapewa title deed. Kuna Land Physical Planning Act ya 2018 ambayo ilianza kuimplementiwa 2021 yenye ilisema shamba za huko ushago ambazo ni freehold hakuna ambayo itapewa title deed yenye iko 50 feet by 100 feet, ama sheria inasema 0.04 hectares. Lakini shamba ambayo iko kwa commercial area ama urban area ama ziko kwa certificate of lease ambazo ni fixed boundaries, hizo zitapewa title deed yenye hata ni 10 by feet. Kama shamba umedevelop, usha develop kanyumba kako, hata ikuwe 10 feet by 5 feet, hiyo itapewa title deed. Na zile title deed za kitambo zenye zilitokea kwa kaparcel kadogo maybe 30 feet by 20 feet, hiyo kama unanunua shamba kama hiyo iko legit. Pia kama shamba yako surveyor mwenye alisubdivide alielezea Land Survey Board kwa nini amegawa shamba ikiwa less than 50 feet by 100 feet, na Land Survey Board waka approve, pia hiyo iko salama. Kama iko urban area ama iko commercial area ama iko ile Nairobi Municipality. Kuna difference ya Nairobi County na Nairobi Municipality. Nairobi Municipality ni kwenye Peter Kenneth wakati alikuwa mayor pale Nairobi City Council kwa governor. Wakati alikuwanga mayor kwenye alikuwa na rule, lazima inajua inaguza part za Kajiado, part zingine za Machakos na part zingine za Kiambu zilikuwanga in Nairobi Metropolitan. So sasa hizi ndizo repercussions za kununua shamba ambayo haina title deed. Unasikia nasema it is difficult to sell. Ujue unaponunua shamba bila title deed. Na title deed ni nini? Usinunue title deed ambayo unaambiwa shamba iko na title deed na iko jina ya grandfather. Si title deed, si shamba ambayo haina title deed. Title deed iseme mwenye mnauza na yeye. Ujue ukinunua shamba ambayo title deed inasema grandfather yake, wewe unajifanya mjanja sana. Wenyewe mwenye nauza shamba hawajaweza ku go through succession. Na succession ni nini? Succession si gharama kubwa, it is 50 ama 60,000 peke yake. We unaenda unanunua shamba ambayo iko 800 ama 2 million. Wenyewe the brothers na walikuanga 10 hawakuweza kulipa 60,000 ya succession na waende through. Wewe ni wewe unajifanya mjanja unanunua ili uweze kupursue hiyo process. Utaumia na kitakulamba. Sasa ndio maana anasema it is difficult to sell. Hautapata mtu wa kuuzia, hakuna mtu ana watch hii channel atakuja kununua shamba yako ambayo haina title deed. Fuata the due process. Njogu Surveyor, kama shamba yako haina title deed, tutaweza kukurekebishia maneno na kuna venye tu tuta amend nipate kama unauza yako, kwanza urekebishe before uende usiuzie mtu, alafu after amekuwekea pesa we unahepa unamwacha na hiyo shida yote. Alafu anasema most are buying to build their homes hoping that they will never need to sell. Watu ambao wananunuanga shamba bila title deed, the only hope ama security yao wanga ni nitanunua nijenge, kama nimejenga hakuna mtu anaweza kuja kuninyang'anya. Woi, my friend, jua tuko 2024 na mambo imejanjaruka. Jua koti yenyewe, mawakili wenyewe na lawyers wenyewe na pia masurveyors wamejanjaruka, na siku hizi watu wanaserviwa court of eviction. Watu wanaevictiwa, people mnaevictiwa, mlienda mkanunua. Let me give a case scenario. Shamba iliuzwa 50 million. Land property seller akaeka 20 million kwa mwenye shamba. After kuweka 20 million, agreement ya sales agreement ilisema hii akidefault kulipa ile that imebaki after maybe kama ni 6 months after ama 1 year ama 2 years depending venye wamekubaliana, atarudishiwa 60%.
So inamaanisha ile 20 20% deposit aliweka, after 2 years akidefault atarudishiwa 14 million. Sasa mwenye shamba atafanya nini? Ujue mwenye shamba tumesema aliuza shamba 50 million. Kampuni ya shamba ikakuja ikaeka 20 million. Wakakubali the next 30 zitaekwa in the next 2 years. In the next 2 years, huyu land property seller akaeka beacons illegally. Haikuwa imekubaliwa na Land Survey Board. Akaeka beacons za 50 feet by 100 feet. Zile plot unanunua 50 feet by 100 feet, lakini dimensions ukienda unakuta ni 47 by 97. Umekatwa foot 3 na 90, na ile pande ingine imekatwa. After 2 years wewe mnalipa mdogo mdogo, land property seller anaondokea ile game, mnaachwa nyinyi. Nyinyi security yenu ilikuwa kujenga. Ujue mwenyewe sheria itamwambia lazima arudishie yule land property seller ama kampuni ya mashamba 14 million ambayo ni ambayo mwenye juu usipo bind na sales agreement una losingi 30% ama 20% depending na venye mmekubaliana. So wakati utalose hiyo percentage, atabidi amerudishiwa. So mwenyewe atafanya aje na title deed kwa jina yake? Ataenda pale koti na mtaserviwa letter of eviction, mtapewa 14 days ya kutoka. Kama mko na permanent structures, mtasetiwa land tribunal, mwambiwe 90 days mkwe mmetoka. Kama si kutoka hivyo, afterwards, after 90 days, letter of eviction itaserviwa OCS. Msipohama by 21 days, wanakuja na badizo ya county na mnaekewa chini. So lazima tukae chonjo. Hizi process za kupata title deed si ngumu. Sijui kwa nini watu wana make ngumu. We unauza shamba ambayo ni 14 million na hukuanga na pesa tu kidogo ya kulipa surveyor ili ya kuprocesia hizo mambo zote. Pata namba yangu hapo, Njogu Surveyor. Kama content itakujaza, share. Kama unataka kujua the due process ya kununua shamba bila kuscamiwa, hiyo content nimetengeneza pale YouTube na ni for free. Kama unataka kununua, kujua vyenye unafaa kudraft sales agreement so that in case maybe succession ilemee ama mkose kuwai pewa title deed, utakuanga na security because you have a legally binding sales agreement. Nimeeleza pale kwa YouTube. Na utaenda aje kwa hii YouTube? Unaenda pale kwa YouTube search browser, una type kama jina moja, usiweke space. Umesikia? Una type kama jina moja na bila kuweka space. Unaeka @financialliteracyclass101. Jina tu ya hii TikTok account ndio inaitwa @financialliteracyclass101. Hiyo utapata YouTube channel yangu. Niko na road to 4K subscribers. Nimeupload 640 videos na every day na upload video mbili ili ukuwe financial educated, ili ni kujanjarusha hizi vitu na kupea financial advice, hoping that one day you'll be financially successful. Kama uko kwa TikTok na umelemewa kutype pale kwa YouTube search browser, click hii uso yangu kwa TikTok. Ukiclick itakupeleka in my bio. Bio utapata namba yangu, then chini ya namba yangu utapata YouTube button. Ukiclick hiyo YouTube button itakupeleka direct in my YouTube channel na hizi vitu utapata and you will be eliminated. You will be educated. So subscribe na pia nini, kama unataka kuongea na Njogu Surveyor, una issue yote ya shamba, succession, unauza shamba, mna boundary conflict, anything kuhusu shamba, I'm an expert, just consult me na tutawasiliana na nitaweza kusaidia. Kama unataka kununua shamba ambayo haina title deed, heri uinvest kwa money market fund, uinvest kwa sacco, kwa treasury bill. Ukitaka kupata venye una jinsi ya kuinvest kwa money market fund, ama hiyo ni nini ambayo inakupea 12 to 18% per annum, pale kwa YouTube, in my YouTube channel utapata na utakuja kunishukuru. Pia ukienda pale kwa YouTube channel, watch video, niambie nilitoka TikTok na jamangu nimejazika, and I'm open to positive criticism. I respond to all comments hapa kwa TikTok na hapa kwa YouTube. Asanti.